Alright. Asante sana. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni Jeff Wincott. Jeff Wincott, Mr. Johnson akaweza kuhusika hapa barishka basi ruti kando kabisa, ikiwa hapa bishi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tunakuingilia hapa barishka basi mtazamaji kwa moja kati ya hospitali za serikali, bali na ambapo tunakuja kumpata hapa barishka basi jamaa wetu Jeff Wincott, When the Bullet Hits the Bone, ndilo title kamili la horror cinema. When the Bullet Hits the Bone ndilo title kamili bishi la horror cinema. Na kisha timu sasa mtazamaji tunakuja kumpata hapa barishka basi Jeff Wincott. Jeff Wincott mwenyewe ni daktari. Jeff Wincott hapa basi mtazamaji ni daktari kwa hospitali moja basi na ambalo ni hospitali la kiserikali. Ala, wala yai. Na utaona hapa basi mtazamaji, shughuli zinaendelea kama kawaida. Yeye ni moja kati hapa basi ya masini ya surgeon. Huyo jamaa wetu Jeff Wincott. Na kwa hivyo anapatana hapa basi na watu na ambao basi wako na maradhi tofauti tofauti, watu na ambao basi wako na magonjwa tofauti tofauti. Majorie Reka anakuja kupatana hapa basi mpaka na watu na ambao basi wanahitaji kuzaa washalala. Huyo jamaa wetu basi Jeff Wincott, he is a doctor mwenyewe basi ni daktari, lakini mtu yoyote mwenye anatibiwa na Jeff Wincott hajawahi ponea. Sikiza mtazamaji, huyu jamaa wetu Jeff Wincott licha na kuwa hapa basi mwenyewe ni daktari, hajawahi tibu mgonjwa akaweza hapa basi kupona. Unaona? Hajawahi okoa hapa basi maisha ya mtu yoyote yule. Jamaa wetu Jeff Wincott. Mwanzo kila mtu akiletwa aweze kushughulikiwa hapa basi na Jeff Wincott, manze lazima aweze kuiaga dunia. Washalala. Kama leo hii kuna mama fulani ambaye hapa basi alikuwa anajifungua mtoto design kama hiyo. Kuna jamaa mwingine bishi na ambaye vile vile aliweza kupigwa mashoko star kama hiyo, lakini bahati baya ama ukipenda basi wakati wake wa kuiaga dunia ukawa umefika. Sasa chenye kinamkasirishaga huyu Jeff Wincott ni kuwa watu wote na ambao hapa basi huwaga anatibu hakuna hata moja na ambaye basi ameshawahi pona. Bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Ala, bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema shasha washalala. Kijana wetu mtazamaji Jeff Wincott, nimekufahamisha hapa basi yeye mwenyewe ni daktari kwa moja kati hapa basi ya hospitali za kiserikali. Damian Lee akawa ni moja kati ya mako producer kwenye Rere Horror Cinema, ikiwa bado ni kwenye ruti za ma introduction. Sasa Jeff anakasirikaga. Mwanzo nimekufahamisha mtazamaji, hakuna mgonjwa ameshawahi tibiwa na huyu Jeff akaponea. Damian Lee akawa mwandishi na director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma introduction.
The crook is not
Sasa jamaa wetu ana shida kwa kwani ni kulaaniwa alilaaniwa ama namna gani? Mwanzo hajawahi letewa mgonjwa mtazamaji akatibu akapona. Mtu yote na ambaye anakuja kutibiwa ama kufanyiwa operation basi na huyu Jeff Wincott lazima akufe.
that comes through.
Olele yaye. Jamaa wetu hajawahi faulu manze kutibu mtu yoyote yule. Sasa jamaa alikuja akajiuliza, ama ni mambo ya mababu yangu yananifuata? Hapa ni mambo ya mababu zetu basi zinanifuata ama namna gani? Mwanzo mimi ni daktari lakini sijawahi faulu kuokoa maisha ya mtu yoyote yule. Hebu imagine mtazamaji, wewe ni daktari, kazi yako ni kuokoa maisha. Lakini ajabu ni kuwa hakuna maisha ya mtu yoyote na ambayo basi umeshawahi okoa. Sasa juu ya ile stress, jamaa wetu akachomoka hapa basi basi mtaani, na kisha hatimaye akaweza kuinua, yani akaweza kubai hapa basi basi kamnyweso huyu jamaa wetu Jeff Wincott. Na ajabu ni kuwa anapita barabara ugedhania hapa basi basi barabara ni ya nyanya yake. Ololo yai. Anapita road ugedhania hapa bishi ni kwa nyanya yake. Jamaa wetu Jeff Wincott. Lakini ako na stress. Mwanzo mwenyewe ni daktari lakini hajawahi weza kuokoa maisha ya mtu yoyote yule. Kumbe mtazamaji, pahali na ambapo anapita kuna manze fulani na ambaye hapa basi basi kwa, yani kuna manze kwa jina Arisa, na Lisa amehandwa basi na gaidi fulani. Cheki, kuna manze kwa jina la Lisa, huku Lisa bishi ameweza kuhandwa na gaidi fulani design kama hiyo, huku gaidi yuko na bunduki na anataka hapa basi basi kuchomoka na manze wetu Lisa.
Yule gaidi mtazamaji ako na bunduki na anataka kuchomoka na manzi wetu Lisa. Sasa jamaa wetu alikuja akamwambia, "Hey, come on man. Wachana na huyo manzi." Manzi akamwambia, "Wewe tafadhali niokoe." Lakini gaidi alichomoa bunduki. Na kisha hatimaye jamaa wetu akafahamishwa, shughulika na mambo zako.
Motherfucker.
Patwa moja. Kijana wetu Jeff akapatwa moja akawekwa kando. Mudo ucio ni ngate. Huyu mtu amenigonga namna gani? Pita na yeye. Kumbe jamaa wetu ni mlevi. Sasa kupita na jamaa aliwekelewa.
Today is ugly day.
Oh, shit.
Patwa moja.
Ugly on you. Next time, Turner will send a man to do the job.
Uko wapi pata mwanaume anahada mtu unawachana na yeye. Lakini jamaa wetu alimtazama akamwambia, "Hey, nice tie."
You Jesus fucked with this bird once on.
Ati uko na tie mzuri na unaona jamaa wetu ni kutandikwa anatandikwa.
My son, where has Turner got her kid?
Nice tie.
Nice tie. No. Unakuja kuniambia mambo ya tai yangu na unaona hapa basi kabisa gaidi amekasirika. Lakini punde za punde kulichomoka gaidi kwa jina Damian. Kulichomoka hapa basi kabisa wazimu kwa jina Damian. Akapiga yule jamaa risasi akamuona kando. Wololo yai. Jamaa akapigwa risasi mtazamaji akaona kando stara kama hiyo. Kisha Lisa akachukua bunduki stara kama hiyo akamwambia Damian, wachana na huyo jamaa. Wachana na huyo jamaa. Kumbe mtazamaji hapa basi kabisa Lisa akona boyfriend ama ukipenda hapa basi basi akona jamaa fulani kwa jina Nick Turner. Nick Turner ni boyfriend yake Lisa na wako na mtoto basi na Lisa. Lakini sasa yule na Nick Turner mwenyewe anakuwaga gaidi na ndiye mdozi hapa basi basi wake huyu Damien. Unaona? Ndiye mdozi wake Damien. Na sasa ajabu ni kuwa Manze amelazimishwa hapa basi basi kukaa na Nick Turner ama asiwahi muona mtoto wake tena. Sasa Manze anawauliza, mbona mnanifanyia hapa basi basi stara kama hiyo? Mbona mchukue mtoto wangu? Mimi nikiamua hapa basi basi kwenda kuishi kivyangu, mnanikataza. Lakini akafahamishwa Nick Turner ni boyfriend yako. Na kama amesema mtakaa na yeye, itabidi mkae na yeye. Mwanzo wewe ni mama wa mtoto wake. Unaona? Mwanzo amesema wachana na mimi. Sasa akaamua kuchomoka. Lakini Damian akamgeuka jamaa akamuuliza, "Hey,
The guys. Questions and answers.
question and answers. Who was the first president of United States of America?" What? Wrong answer. Kisha maskini wa Mungu jamaa wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott maskini wa Mungu akasukumiwa marisasi. Cheki. Wa ai makusa. Wala no yaye. Akasukumiwa marisasi kijana wetu Jeff Wincott. Na kisha timu hapa bila shaka basi yule gaidi kwa jina Damien akamchukua Lisa na kisha timu basi wakaamua kuchomoka. Ala, lakini kuna kitu moja jamaa wetu aliweza kutazama, number plate Zarina Dinga. Kuna kitu moja namba basi jamaa wetu aliweza kukram
989. EAN 989.
number plate Zarina Dinga. Ebu sasa mtazamaji, tukuje kumpata hapa bila shaka basi Nick Turner. Nick Turner ni boyfriend yake huyu mazi wetu Lisa, na wako na mtoto. Lisa wamezaa mtoto basi na huyu Nick Turner. Lakini Nick Turner ni jamaa moja tajiri tena zaidi. Mwanzo anakuwaga mraguzi wa madawa za kulevya. Unaona? Anakuwaga ni mraguzi wa madawa za kulevya. Na hapa bila shaka basi huwaga anamnyima freedom yule manzi basi kwa jina Lisa. Na ndio kisa na maana tuliona hapa bila shaka basi Lisa hakuwaga anataka kwenda kwake Nick Turner. Hata hivyo kijana wetu basi hapa bila shaka basi jamaa wetu Jeff Wincott, wakati na ambapo hapa bila shaka basi aliweza kupigwa marisasi stara kama hiyo, akacheki akaona sasa hawa magaidi juu wamenipiga risasi wakadhania nimekufa, yani nikiweza kuchukuliwa na wasamaria wema niweze kupelekwa hospitalini watasoma kitambulisho changu. Kwa hivyo akachukua ID na akatupa kadi zake zote, akaweza kuzitupa stara kama hiyo, ili mtu mwenye atamchukua mpeleke hospitalini asije akajua jamaa wetu ni nani. Unaona? Asiwe akawa na ripoti hapa basi basi kijana wetu mwenyewe ni nani. Alright. Ala, na kwa hivyo
Inserting catheter now.
hatimaye jamaa wetu akaweza kupata hapa basi basi msamaria mwema. Msamaria mwema akamchukua na kisha tume basi akampeleka hospitalini. Kupelekwa hospitalini, Richa na kuwa yeye mwenyewe ni daktari, daktari na ambaye hajawahi faulu kuokoa maisha ya mtu yoyote yule. Mtazamaji, nilikufahamisha huyu Jeff Wincott hajawahi tibu mgonjwa akapona. Lakini sasa yeye wakati aliweza kuletwa pale hospitalini, madaktari wakaweza kumshughulikia na kisha hatimaye wakatoa zile marisasi.
Na ambazo zilikuwa zimempata jamaa wetu Jeff Wincott. Unaona? Akaweza kuchomolewa hapa barishika basi zile marisasi na ambazo zilikuwa zimempata kijana wetu Jeff Wincott. Asante sana. Ha, madaktari wanashindwa. Hey, Vavare uko na risasi tatu kwa mwili na bado uko uhai. Kweli uko na bahati. Risasi tatu kwa mwili na bado yugali uko uhai. Madaktari wakasema huyu jamaa manzi ako na bahati.
If it wasn't for Lisa.
Hebu sasa mtazamaji, tukuingilia kwa territory zake huyu gaidi kwa jina Nick Turner. Nick Turner.
Yes.
Nimekufahamisha Nick Turner ni mraguzi wa madawa za kulevya. Huyu Nick Turner. Na Nick Turner anataka kuweza hapa barishika basi kupush mswada kwa bunge la Senate ati madawa za kulevya zikuwe legalized. Unaona? Anataka waweze kupitisha hapa barishika basi mswada mtazamaji kwa bunge ya Senate ati madawa za kulevya ziwe legalized, yani madawa za kulevya zikubaliwe hapa barishika basi kuuzwa ara zenyewe hizi. Na kwa hivyo yeye mwenyewe juu ni mtu ambaye hapa barishika basi ni tajiri tena zaidi, akaweza kuchukua senator, akaweza kuchukua kamjeshi ya seneta 7. Kumbe mtazamaji, magaidi kwa njia moja ama nyingine wameshajua kwamba na Jeff Wincott yuko hospitalini na hakudedi. Kwa hivyo ikasemekana aende akamalizwe. Ikasemekana hapa basi jamaa wetu Jeff Wincott aweze kumalizwa. Ulele yaye. Na kwa hivyo magaidi wakaanza kujiandaa shasha. Magaidi wake Nick Turner wakaanza kujiandaa. Na jamaa wetu kwanza nakumbuka venye aliweza kupepetwa hapa basi basi marisasi na yule gaidi kwa jina Demona. Damien yani. Akaulizwa, wewe Vavare unaenda wapi manze? Ukijaribu kutoka hapa basi basi ara hizi utavuja damu videdri tena zaidi. Lakini akaambia Nas, mimi ni daktari. Lakini Nas akamwambia hata kama wewe ni daktari, unafaa ujue saizi wewe ni mgonjwa mahututi. Unaweza kuwa wewe ni daktari, lakini kwa sasa hivi basi wewe ni mgonjwa mahututi. Wakati huo huo ndiye huyu sasa Damien na kikosi chake cha kimagaidi. Damien amekuja kumalizia kijana wetu hapa basi Jeff Wincott. Amekuja kumalizia kijana wetu Jeff Wincott. Mwanzo wametumwa hapa basi na Nick Turner waweze kumalizia jamaa wetu Jeff Wincott. Walele yaye. Magaidi wakakuingilia hapa basi basi pale jamaa wetu alikuwa amelazwa na kisha wakaanza kunyesha marisasi. Wewe wacheni kupiga marisasi namna gani nyinyi? Wacha Damien aone Jeff Wincott amehepa.
This motherfucker's on the run!
Afuatwe shasha. Ikasemekana jamaa wetu afuatwe. Lakini jamaa wetu aliweza kubonga hapa bila shaka basi na yule Nasa, na akafahamisha Nasa, mimi ni daktari na kuna watu na ambao basi wanataka kuniangamiza. Na kwa hivyo Nasa akaamua kumsaidia kijana wetu Jeff Wincott. Akaamua kumsaidia jamaa wetu Jeff Wincott. Twende shasha. Na jamaa wetu yuwavunja damu kwa zile vidonda zake. Kumbuka hapa bila shaka basi ni wakati tu ameweza kuchomolewa zile marisasi, ikiwa na maana vidonda zake bado hazijapona. Jeff Wincott bio bio shasha. Speed speed, manake magaidi wanakuingilia bio bio. Wala la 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 la. Kwanza Jeff akijua venye hawa magaidi ni vimoda, mpaka ikabidi basi kwanza apone. Unaona? Ikabidi aweze kupona ili aweze kupata nafasi hapa basi kabisa ya kuweza kuchomoka, lakini akona usaidizi basi wa manze fulani kwa jina la sister, yani Nasa Kwegedha. Akona usaidizi wa Sister Kwegedha. Unaona? Sister Kwegedha kwa hata zenye hizi dina basi anamsaidia jamaa wetu kijana wetu Jeff Wincott. Fasta fasta ndani ya dinga. Ndani ya dinga, na unaona venye magaidi wanakuingalia. Chungeni kupigwa marisasi. Chungeni kupigwa marisasi basi na hawa magaidi wake basi Nick Turner. We. Bio bio shasha. Ndani ya dinga na kisha manze tu merie. Manze tu hepa kisa na maana hapa barishka basi magaidi wako na nia mbaya, wako na nia ya kumwangamiza jamaa wetu Jeff Wincott. Bahati mzuri jamaa wetu Jeff Wincott akafaulu kuweza kuhepa. Na sasa kumbuka yeye mwenyewe ni daktari. Hata kama kinyozi hajinyoi, jamaa wetu aliamua kujitibu, cheki. Kwa hivyo akaambia daktari, akaambia huyu nurse, cheki, nataka unichemshie ama uchome visu. Visu kama 5 hivi.
Kai, ati nichome visu? Akaambiwa ndio. Uchome visu kama 5 hivi. Haya, manzi akachukua zile visu na kisha hatimaye akaweka hapa barishika basi design kama hiyo. Na kisha akafahamishwa aweze kuchemsha sindano kadha wa kadha.
Are you listening to me? It's really important. They're almost ready. Allison, you gotta hurry up. When you run out, you bring them to me, okay?
Ya, akadai nataka hizo visu wakati na ambapo zitatun red unipatie. Kumbe jamaa wetu anachomelea sasa kile kidonda chake kiwache kuvunja damu. Unaona, anachomelea kidonda mtazamaji kiwache kuvunja damu. Sasa huyu nasa anashindwa. We unasema wewe ni professional doctor na hivyo ndivyo ambavyo unajitibu. Mimi ni professional doctor lakini kuzuilia basi damu kuweza kuvunja inabidi basi niweze kuchomelea kile kidonda. Ebu sasa mtazamaji, turudi kwa territory zake hapa barishika basi Nick Turner.
All along the
Nick Turner aliweza kuitisha mkutano kwake, na mkutano namba basi uliweza kuhudhuriwa na maseneta 7 ikiwemo Senator Stryker na Senator Rollins.
What's your covert games because we let him.
Akawafahamisha namna gani
Stryker here may have justified finance.
akona mswada na ambao hapa barishika basi anataka waweze kupitisha na ataweza kuwapatia mamilioni ya pesa.
He didn't get a cut.
Na mswada na ambao anataka uweze kupitishwa ni wa kuuza madawa za kulevya hapo upande wa United States of America. Ati madawa za kulevya ziwe legalized. Akawafahamisha, sikizeni,
Every senator at this table has over the years received a great deal of cash from me.
nitawapatia pesa mingi tena zaidi.
The use don't lose bill that is before the Senate now.
Chenye nahitaji mfanye
I would like it passed. This bill simply states that
ni muweze kupitisha hapa barishika basi mswada fulani kwa bunge la Senate
deemed for personal use only, will be issued a summary fine and will not be subject to criminal charges. This bill
kwamba na kwati basi madawa aina ya cocaine, heroin zimekubaliwa kuuzwa na serikali. Maseneta seneta kama vile hapa barishika basi Senator Stryker akakubali. Lakini mtazamaji, kuna seneta fulani kwa jina wa Matiang'i.
You
Niye jitagwo seneta wa Matiang'i na siwezi nikakubali kupitisha biru kama hiyo.
Yeah.
Ulele yai, seneta wa Matiang'i akoara zenyewe hizi, yani seneta wa Matagi akoara zenyewe hizi.
6.
Sasa wakati alisikia ati ni kupitisha mswada wa kuuza madawa za kulevya, yeye alidai kama kuna bill kama hiyo inaweza ikapitishwa, then itapitishwa na watu wengine, wala sio mimi.
Yes.
Unaona?
Was that a game? Bill 616 will never pass.
Yeah, bill 161 will never pass. Senator Wamatangi amekasirika shasha. Senator Wamatangi kutoka Kiambu County amekasirika. Mnawezaje mkatuambia ati twende tukapitishe mswada ati madawa za kulevya aina ya heroin, cocaine ziweze hata kukubaliwa kuuzwa mtaani? Lakini jamaa akawafahamisha, mimi ni mtu na ambaye niko na pesa. Mimi nikiwa kama seneta Wamatangi nimekataa kujihusisha na ujinga kama huo.
Ice.
Mimi ni mzee. Mzee ako na heshima zake. Alafu mnakuja kuniambia ati nipitishe kitu kama hicho. Ha, nikimkuwa wathuri ũru ũguo inyuĩ. Mbona mnabebaga wazee ujinga design kama hiyo? Sasa Senator Wamatangi amekasirika. Senator Wamatangi mtazamaji amekasirika na akasema huyu mtu hata na yeye amekuja sana sana. Huyu mtu. Mimi nawezaje kuniambia ati niende nikapitishe mswada kama huu, ati niende nikauze madawa za kulevya kena ngoma mutwe. Kwani akona Senator Wamatangi mtazamaji amekasirika. Lakini senator aliitiwa Lisa.
Let's go to John for Lisa.
Lisa akaitwa. Wakati mmoja seneta akielekea hapa barishika basi manyumbani alistukia nini? Alistukia hapa barishika basi Lisa ndiye huyo. Wewe seneta Wamatangi kuona abobo. Hey, habari ya msichana. Watu wadodi ngai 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 ngai. Inda wala la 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 la. Seneta. Oh, yeyai. Kisha akalazimishwa kufanya press ups.
Do you have any?
Huku anawafahamisha, I am a senator of United States of America. You cannot do this to me.
I'm a United States Senator. You can't do this!
You can't do this. Mnawezaje kunilazimisha nifanye press up kama mtoto mdogo? Akaulizwa senator. Eh? Mimi nakwambia kuna kabili kidogo nataka mupitishe bunge na wewe unakataa.
Unakataa kupitisha yani bill ambayo unataka ipitishwe. Sasa kwani bunge ni ya nyanya yako? Kwani bunge ya Senate ni ya nyanya yako juu unatuambia tupitishe hapa basi basi ni kama ni kwako.
What are we doing here?
Lakini Nick Turner alimfahamisha kubishana na mimi manze, that is one very big mistake.
Is that the most push-ups you can do? 7? That is pathetic. Now you better do one more push-up. I'm gonna have David shoot you right now.
Yeah, uendelee kufanya hapa basi basi push ups ama niambie demo na kupiga marisasi. Uwe, mnaona venye kwanza mimi nimekula mali yangu, venye nimebarikiwa nikakula mali yangu vizuri. Alafu mnaniambia nifanye ma push up design kama hiyo. Oh yeah. Senator hajawahi fanyiwa hapa basi basi mambo kama haya. Kisha akaanza kuulizwa maswali basi na huyu Demon. Demon akamuuliza, who was the second president of United States of America?
People that we elect.
Kumbe senator hajui.
Congress and the White House.
Sasa Damon alikasirika. Damon alikasirika kusikia kwamba na kwati senator mzima hajui mpaka president wa pili wa United States of America alikuwa nani. Senator akapigwa risasi ya kamalizwa. Olala yaye. Senator alipigwa risasi ya kamalizwa design kama hiyo.
Oh, we just had a little argument, sweetie.
Hebu sasa mtazamaji, tukuje kumpata hapa basi basi na yule manze kwa jina Lisa. Lisa anakuwa girlfriend wake basi Nick Turner. Lakini Nick Turner anamtumiaga vibaya. Mwanzo utapata mpaka kuna wakati na ambapo hapa basi basi Nick Turner anaita mabeshte wake wamnyenyue huyu manze kwa jina Lisa. Na imagine ni manze wake, lakini anaitia mabeshte zake wajibambe na yeye. Nick Turner ni mraguzi wa madawa za kulevya. Nick Turner mwenyewe basi anakuwa hapa basi basi mraguzi wa madawa za kulevya. Washalala. Lakini akona kamtoto kake hapa basi basi na ambako anakapenda tena zaidi. Huku mtoto anamuuliza, "Hey mami, promise, yani nataka uni promise kwamba na kwa eti hautawahi toroka basi uweze kuniwacha." Mama akamfahamisha ni kweli siwezi nikatoroka basi niweze kukuacha. Alright.
It'll be delivered to your warehouse. Rick will be the courier. I assume this meets with your approval. Is everything there? Everything you wanted. The names of every politician, banker, cop, and narc that ever took a payoff from us. All their damn bank accounts in this country and offshore are there. Hell, there's enough there to blackmail half the goddamn country. Believe me, those sad-ass senator sons of bitches will vote any way you want them to now, I guarantee it.
Na unasikia mtazamaji, huyu hapa basi basi Senator Striker ameweza kudai kwamba na kuti hapa basi basi kuna data. Unaona? Kuna data na ambapo basi inaweza kuonyesha hapa basi basi watu wote na ambao wamekuwa wakipokea hongo kutoka kwake huyu Nick Turner. Akadai ile data iweze kuletwa. Kwa nini? Mwanzo juu wale maseneta, yani wanasiasa wengi mtazamaji, wanakuwa hapa basi basi wanafanya deal na huyu gaidi kwa jina Nick Turner. Sasa Nick Turner anataka kutumia ile data ku blackmail wale wanasiasa ili wapitishe ule mswada kwa bunge.
That's what
Awafahamishe kama hawatakubali kupitisha ule mswada kwa bunge ati madawa za kulevya zikubaliwe kuuzwa huku mtaani, yeye na yeye atawachomea picha, na utaona wanafanya kazi mpaka na general. General mzima wanafanya kazi hapa basi basi na huyu gaidi kwa jina Nick Turner.
big boy stuff.
Ulala yaye.
Way over his crack ahead. General, handle an increased amount.
General, nataka kuweza kusafirishwa madawa za kulevya.
100% sure that my operation will be able to give you
Akafahamishwa kama unataka kusafirishwa madawa za kulevya, sisi tukiwa hapa basi basi kama wanajeshi tutakusaidia, lakini itabidi uongeze bei.
the price.
Mwanzo sisi ni wanajeshi. Hebu imagine mtazamaji, mwanajeshi akifanya kazi na mraguzi wa madawa za kulevya. That is very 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 dangerous.
It cost.
Hayo ni makosa makubwa tena zaidi, kisa na maana mwanajeshi basi anafaa hapa basi basi kukamata na kuangamiza basi hawa waraguzi wa madawa za kulevya. Punde si punde tena Lisa akaitiwa General.
So,
Hey! Kwanza sikiza venye ambavyo General
nights of my life.
anamsifu.
Then I'll leave you two alone to have a drink, and we'll discuss business later. Lisa, you'll be nice to the general?
As always, Nick.
Alright. Mtazamaji sikiza. General amewachiwa Lisa aweze kujibamba na yeye. Mwanzo hii mtazamaji inakuwaga ni kawaida yake. Huyu Nick Turner. Nick Turner akitaka kuua hapa basi, yani watu na ambao wanafanya kazi na wao anawazubaisha na yule manzi wake kwa jina Lisa.
Huku nako hapa bila shaka basi Senator Striker, Senator Striker ni mmoja kati ya maseneta mtazamaji, na ambao hapa bila shaka basi wanafanya kazi pamoja na huyu gaidi kwa jina Nick Turner.
Unfortunately,
Na kwa hivyo
my pleasures are a little more complicated than that.
aliweza kufahamishwa basi dili zetu lazima zitaweza kuingiana. Unaona? Dili zetu lazima zitaweza kuingiana. Sasa naye General amezoea kuja ardhi hizi na kisha naangushiwa na huyu manze kwa jina Alisa. Lakini kumbe leo hii General, oi. General maskini wa Mungu aliwekelewa. Cheki. Manze akamwambia unataka? Bas kuja. Umezoea kuninyanyua, kama unataka kuja. Gai wewe. Toka. Gai ngai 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 ngai. Manze anamwekelea. Mbaya mbovu. Pepetwa mbaya mbovu General. General. Pepetwa mbaya mbovu. Kisha sasa mtazamaji, Damien alikuingilia bio bio. Wewe unataka kutandika mtu wa kazi gani we? Unataka kuua General wa kazi gani namna gani wewe? Alafu mtazamaji, ungedhania Damien ati ni kumuulizia namuulizia yule General. Ungedhania Damien ni kumuulizia namuulizia General, lakini ajabu ni kuwa wakati aliweza kumchomoa hapa basi yule mazi kwa jina Alisa, General alipigwa risasi akauawa na huyu Damien. Kisha mazi akakuja akapatiwa madawa za kulevya. Mwanzo hivi ndivyo na ambavyo basi mtazamaji mazi anaporeaga. Unaona? Hivi ndivyo na ambavyo mazi anaporeaga. Anadungwa madawa za kulevya na kisha hatimaye anatumiwa kufurahisha wanaume na ambao basi ni marafiki zake Nick Turner.
This is befitting someone of your former stature. Welcome home, you snot-faced bitch.
Kumbe jamaa wetu na yeye hapa basi mtazamaji Jeff Wincott, baada ya siku kadha wa kadha ameanza kupata hapa basi nafuu, na kwa hivyo akaanza kukuandalia mazoezi. Ala, ameanza kupata nafuu na kwa hivyo akaanza kukuandalia mazoezi mambo mdogo mdogo. Washalala jamaa wetu Jeff Wincott. Siku nenda siku rudi, jamaa wetu basi anakuandalia hapa basi mazoezi design kama hiyo. Na kuna kitu moja na ambacho jamaa wetu aliweza kuwapa huyo manze kwa jina Alisa, juu inaonekana ni kuhandwa na handwa na wale magaidi. Jamaa wetu Jeff Wincott aliapa lazima ataweza kumsaidia hapa basi Lisa. Hicho ni kitu na ambacho hapa basi Jeff Wincott anakuwa ameapa. Nakumbuka bado anapoleaga hapa basi kwake Nas Kwegetha. Yule Nas kwa jina Kwegetha wanapoleaga na jamaa wetu Jeff Wincott. Kumbe imefika pahali hapa basi mtazamaji, mpaka jamaa wetu Jeff Wincott akaamua kumwambia manzi kwamba nakweti kulingana na venye basi wamekaanisha na yeye ameweza kumnoki, lakini right on time, ina maana wakati huo huo, wakati na ambapo basi jamaa wetu Jeff Wincott wanabonga basi na Nas Kwegetha, wakati wanabonga na huyu Nas Kwegetha, right on time Damien akakuingilia. Damien alichomoka mtazamaji, kisha akapiga marisasi, risasi moja ikakuja ikampata hapa basi yule manze kwa jina sister, yani ukipenda zaidi Nas Kwegetha. Nas Kwegetha akapigwa risasi. Oh, yeah. Kwanza risasi imempata katiketi, yani imeweza kumpata basi kwa tumbo. Risasi imempata tumbo. Oh, yeah. Sasa ni jamaa wetu bio bio hapa basi kujaribu kumpeleka manzi hospitalini angalau waone kama bishi wataweza kuokoa, yani ataweza kuokoa maisha yake manzi.
Okay.
Bio bio shasha. Sasa manzi hapa ndipo ambapo alimwambia jamaa wetu Jeff Wincott, you know what Jeff, I love you.
I love you, Allison. Don't die.
Okay, kamwambia hata mimi I love you too, hivyo ndivyo nilikuwa nataka kukuambia, bado hata mimi nakupenda. Don't die. Lakini risasi ya tumbo nani kuponea sio virahisi. Mtazamaji, risasi ya tumbo kuponea sio virahisi hata kidogo. Kwa hivyo yule manze basi kwa jina Sister Kwegetha, yaani ukipenda zaidi Nas Kwegetha, akaikata roho. Nas Kwegetha alikata roho mwanzo, risasi ya tumbo mtazamaji hapa bila shaka basi ni deadly tena zaidi. Na yeye jamaa wetu akajua sasa, nyinyi magaidi nyinyi mutapenda. Juu alikuwaga daktari, Akakuja akawithdraw pesa na ambazo zilikuwa kwa akaunti yake. Hapa na hapa mtazamaji, kuna kikosi cha kimagaidi. Magaidi walikuwa wamekuja kuiba, wakapatana na kamudhee kalikuwa kanapigana vita ya Mau Mau. Mungiuka kuya gwako atia. Kamudhee kamepigwa marisasi lakini bado kanapiga magaidi marisasi. We, ala, huyu mudhee alikuweko wakati wa vita za Mau Mau. Sasa maboys kujaribu kuja kuiba kwa duka yake, maboys walipigwa marisasi kumaliza ustara kama hiyo. We! Jeff Wincott naye akawa anapita pita hapa bila shaka basi huko mtaani na akaweza kushuhudia kile kitendo. Jamaa wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott. Sasa alikuja akauliza mzee, "Hey, kawatho katia. Unasema kuharibika ama kuharibika? Mimi ni wale wazee walipigana vita ya Mau Mau. Alafu unaona vijana wajinga wanakuja kuiba duka yangu. Wanaiba duka yangu namna gani?" Akaambiwa sijui sasa wewe mzee ni kama kukufa unakufa, si unisaidie bunduki. Wewe na wewe mjinga unaniambia ni kukufa na kufa, kwani wewe ndiye Mungu? Akaambiwa kama ni bunduki unataka chukua. Wachana na mimi. Bas. Jeff Wincott akachomoka na lile bunduki. Kisha akakuja kwa kampuni fulani mtazamaji ya kuuza magari. Anakumbuka number plate ya dinga lenye Damien aliweza kutumia. Kwa hivyo akakuja akahonga huyu jamaa akauliza, "Eh, Vavara, hapa niko na sultano, manze nataka uweze kuniambia hapa basi number plate ya dinga fulani. Ni nani anamiliki hilo dinga na anaishi wapi?" Bas. Alright. Wololo yaye. Jamaa wetu kuna kitu moja na ambacho ameapa kufanya. Ameapa kumuokoa yule mazee basi kwa jina Lisa. Mwanzo aliona Lisa ni kulazimishwa na lazimishwa kupolea hapa basi na magaidi. Sasa jamaa wetu alikuja akachukua taxi na ile taxi iko na murasta
Too black I got skinny. All right? So they said going again.
na ako na perepere mob.
336.
Yule mrasta mtazamaji ako na perepere mob venye hujawahi ona. I and I Rasta man, I kuonkuwa the bua biruon.
It's not make up
I and I Rasta says I like making money.
like this.
I Rasta man, you know, Jamaica, the smoke dingiaja. You know, Rasta man, Rasta High Selassie, you know, Rastafarian, you know.
Not feeling.
I'm gonna conquer the Babylon, you know. I conquer the Babylon. Rasta man, you know, smoke dingiaja.
Damn shit.
Adi Rasta man people sees.
But that's
Adi Rasta man people sees. Nobody can conquer the Babylon.
1 year.
Everybody sees, yana Rasta, you know, haire. We, kama ni bangi umevuta nani, punguza na ukunywe maziwa. I Rasta man, you know, I and I, you, I. Haya, jamaa wetu akamuongeza pesa na akamwambia hapa basi basi amgoje. Unaona? Akamuongeza pesa na kisha tume basi akamfahamisha aweze kumgoja. Haya. Kisha jamaa wetu akakuingilia sasa kwa territory za magaidi. Akakuingilia kwa basement zake Nick Tana. Washalala. Ako na bunduki mbili mkononi sasa jamaa wetu Jeff Wincott. Ako na short revolver. Ako na S revolver. Akakuja akapata hapa basi magaidi kama vile kina Damien. Damien wako ardhi nyo hizi. Wewe. Na kama kuna mtu anakuweka roho baya mtazamaji ni yule gaidi kwa jina Damien. Kisha jamaa wetu Jeff, hey, Damien akaambia huyu gaidi mwenzake, we, enda ukacheki kwa lift, inaonekana kuna mtu na basi amepanda juu na hajachomoka. Aha. Kajamaa kuja kuchungulia, cheki venye kaliando na jamaa wetu Jeff Wincott. Wewe, kama hutaki nikupige risasi ya utosi nani, nataka unipatie silaha yako bio bio. Wacha akina Damien waone mwenzao amehadwa. Sasa Damien akamuuliza jamaa wetu,
Who the hell are you?
who the hell are you?
The alley? I'm the guy shot, remember?
Mimi ni yule jamaa ulipiga risasi.
But that doesn't tell me who the hell you are.
Ya, niambie wewe ni nani?
Find out.
Oh, hata ukumbuki.
Minute. It's all coming back to me now. I know exactly who you are. You're one fucking unlucky dead man. I can absolutely guarantee it. Yeah, well, we all gotta die sooner or later. You wanna die sooner or you wanna die later? What do you want?
Unataka nini?
What girl?
Akamwambia nimekujia Lisa.
Oh!
Ah, Lisa, she's working.
She's working.
She's working. Anafanya kazi. Kazi gani? Ananyanyuliwa.
But I will.
We, kwani kunyanyuliwa ni kazi?
I want the girl. I want me.
I want the girl.
I don't think you got the heart. Try me.
Huko magaidi Haukai mtu mbaya?
But the gun don't mean shit unless you got...
Ya, hukai hapa bila shaka basi jamaa mdedri. Hata wewe. Hiyo risasi nimepiga hapo chini. Next nitakupiga risasi ya magoti.
Ask you one.
Nipatieni huyo maza kwa jina Lisa na nitawachana na nyinyi. Kumbe punde si punde mtazamaji kuchomoka upande wa Rovash. Jamaa wetu akasikia kuna mtu kwa lift. Akauliza, mlikuwa mnatarajia mtu yeyote? Magaidi wakadai hapana.
No.
No.
You? Yeah.
Jeff uchunge. Chunga sana manake kuna hapa bila shaka basi kagaidi kanachomoka upande wa Rovash. Ajabu ni kuwa hawa magaidi wako hapa bila shaka, yani wanafanya kazi mpaka na VP. Wanafanya kazi mtazamaji na VP. Sasa kulichomoka kagaidi ka mtoto. Dikaka. Wewe, kehe, gokohora rithathi. Wewe. Takupiga risasi vibaya sana. Kisha akampiga Damian risasi ya mkono. Sikiza venye Damian anazusha.
No! No! That was very silly. You shouldn't have done that.
Kisha akamwambia namna gani? Niko na bunduki mbili, moja ni ya kukuumiza na ingine ni ya kukuua.
This one's for the wounded. This one's for the killing.
Yeah, hii ni ya kuumiza, hii nayo ni ya kukuua.
Where's the girl?
Where is Lisa? Akoko chini ananyanyuliwa. Okay, twende unipeleke. Mimi hakuna pale nada. Gukuhura rithathi oro riu. Kumbe mtazamaji ni kweli hapa bila shaka basi Lisa wako Ares nyo hizi wakiwa na gaidi fulani. Cheki. Kuna gaidi fulani ya Ares nyo hizi anataka kukulia mundu. Okay. Sasa wacha gaidi aone Lisa anachukuliwa. We, mimi nimeshalipa huyu demu. We, wachana na yeye. Naye Lisa amepewa madawa za kulevya hata hajielewi. Maskini wa Mungu, Lisa amepewa madawa za kulevya hajielewi. Huku jamaa anazusha. We, ule, mbona mnachukua demu yangu kwanza unaona mpaka anavaa shati yangu.
I'll blow your fucking head off. Hey, come here, dress. The dress. This is my shirt.
This my shirt. Jeff anamwambia bullshit man.
Shirt.
Wametumia madawa za kulevya. Wametumia madawa za kulevya mtazamaji mpaka hawajielewi. Cheki, cheki mpaka Lisa. Lisa mwenyewe hata hajielewi yuko wapi. Pigwa risasi, akapigwa risasi ya makagari. Utinda kwirokire. Nitashinda nikikwambia unyamaze. Oye yae. Jamaa alipigwa risasi mtazamaji. Alipigwa risasi huku Lisa ni kucheka tu anacheka. Mwanzo ameweza kupatiwa madawa za kulevya, hajielewi hapa bila shaka basi mwenyewe yuko wapi. Kisha akakuja akapata hapa kuna wewe Lisa ni nini? Akapata hapa kuna briefcase, akauliza what the hell is in the briefcase? Disc ziko na nini?
A lot of people get squashed on the information.
Akaambiwa wewe wachana na bunduki.
So I'm trying to be real personal.
Akaambiwa wachana na hiyo briefcase itakuletea shida. Oh, itaniletea shida hii. Wacha niende nikawatch hizi movie ziko ndani. Akaambiwa sio movie. Jamaa wetu akadai, then chenye kiko upande wa ndani basi wacha niende nikawatch nijue ni nini kiko ardhi hizo. Alright. Kisha hatimaye akaweza kumchukua Lisa na kisha hatimaye sasa hapa bila shaka basi akahakikisha amefungia magaidi upande wa ndani. Cheki. Unaona? Akahakikisha amefungia magaidi upande wa ndani. Kisha sasa kwenda kuchomoka mtazamaji wakapata Rastaman. Rastaman I and I. Aiserasia ikonki ya di Babylon. Apuo puo na puo mpus. Adi Rasta people, you know, see is, you know, kadere, you know. A Rasta hai Serasia, eh. Wewe ndiye huyo Rasta. Kujani kujani ingieni ndani ya gari kwenda kuingia gari. Akafunga mlango, leta pesa yangu. Nilipe kwanza. Leta pesa. I Rastaman says give me a money. Give me a money. Give me a money. Cheki naye Lisa. Lisa ni kurudi anarudi Ngai wa iguru. Kai guku ndina agũrũki. Mmoja ni mvutaji wa bangi, mwingine ametumia madawa za kulevya. Mmoja ni mrasta ni mvutaji wa bangi, mwingine ametumia madawa za kulevya. Ai, akasema ongeza pesa Fafarai, unajua sasa siwezi nikaendesha hii gari kama hujaongeza pesa. Ongeza pesa nani? Ongeza pesa twende. Rastaman says, you know, I had money. Give me a money. Give me a money. Give me more money. Kisha tume sasa mtazamaji na waingie ndani ya dinga. Waingie ndani ya dinga na unaona hapa bila kama Ziriza anaingia ndani ya dinga kama konokono. Wala la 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 na akina Damien ndio hao. Damien kwanza sasa amekasirika. Diski ya mdozi wake imeendwa nayo. Kisha sasa mtazamaji sikiza mrasta.
Step on it.
Rastaman amebambika tena zaidi mwanzo, ameweza kumgonga, yani ameweza kumgonga jamaa wetu. Kisha kufika hapa akamwambia, "Hey, Vavarai, pesa zako zimeisha mafuta." We, Rasta, ushawahi pigwa risasi bangi yote yenye ushaivuta ikamwagika chini. Ujue umenitekea advantage. Na nachukia sana mwanaume akinitekea advantage.
So nataka unirudishie pesa yangu yote. Nimekupatia $1,000.
Fucking with you.
Come on, man, Rastaman, are you going to the Babylon? You know, I Sarasia, you know, just, you know, Rastaman, go, I don't mean you see you. Vavarai, punguza bangi kama ndio bangi unavutaga. Akaabua basi, kwa hii dhao pesa yako ilikuwa 200 peke yake.
I had $1,000 in my pocket when you picked me up. Huh? There's your $200.
Yeah, your $200 hizo ndizo na ambazo basi nilifaa kukulipa. But 1,000 box maze siwezi nikakupatia tu bure. Alright.
Try it out. No, you can't.
Kisha Rastaman, mtazamaji, kama kuna mtu anapenda yani anapenda pesa basi ni huyu Rasta. I and I, you know man, you know Rasta man, you know. Haya, kisha hatimaye jamaa wetu akaweza kumchukua hapa bila shaka basi yule manze kwa jina Lisa. Mwanzo anajua Lisa ni kulazimishwa na lazimishwa kufanya kazi kwa territory zake huyu Nick Turner. Sasa na yeye huyu Damien
Every politician, not cop that I have ever made payoffs to.
aliulizwa na Nick Turner,
Every fucking one of them!
umewachilia disk zangu zichukuliwe na huyo mtu, na unajua hizo disk ziko na data ya kuonyeshana venye nimekuwa nikiwapatia pesa za uruguzi wa madawa za kulevya, na nilikuwa nataka kuwa blackmail nazo ili wakubali yani kupitisha mswada na ambao basi nataka upitishwe.
Yes.
Sasa wewe mkubwa mnataka mimi mfanye kitu gani? Okay, akauliza na wewe no wani kare ningukuraga we. Damien hapa bila shaka basi yeye ni mtu wa mahasira. Akaulizwa ni nani alikuwa anachunga disk zangu?
Well, the guy that
Ah, kulikuwa na kijana mdogo anachunga zile disk. Sasa wacha sikiza venye na ambavyo Nick Turner aliuliza.
in the vault right away.
Leta huyo mtu mwenye alikuwa anachunga disk zangu mara moja.
Wasn't me. It wasn't me. Benny.
Benny huyu akaulizwa, kipiwa miaka 14 ndio ulipatia disk zangu achunge?
The kid. Are you telling me that you put a 14-year-old child in charge of vaulting my discs?
Huh? Huyu ndio ulipatia disk zangu achunge? Sasa mkubwa, unajua hii kitu disk na watoto ni kitu inapelekana. Yaani Damien, mimi nafikiriaga wewe ni mtu mzima, kumbe wewe ni mtoto. Mwili ni wa mtu mzima lakini akili ni dogo kama mtoto. Nataka hizo disk ama kutaharibika. Nick Turner akadai jamaa wetu Jeff Wincott atafutwe na hizo disk ziletwe mara moja.
I'll get her for you.
No, I gotta get her.
I'll get her.
I gotta get.
I mean, where she is. Lisa?
No, you don't understand.
Lisa. Lisa. Just
Kisha tume sasa mtazamaji, baada hapa bila shaka basi jamaa wetu Jeff Wincott kuweza kumwokoa Lisa.
I'll get her. Yes.
Baada ya kumweza, yani ya kuweza kumsaidia manzi wetu Lisa, Lisa alikuja kumfahamisha kijana wetu Jeff, asante kwa kunisaidia but nahitaji pia uweze kuokoa mtoto wangu. Sasa jamaa wetu alikuja akaambia huyu polisi, nahitaji gari lako. Ati unahitaji gari yangu? Kwa nini nikupatie gari yangu? Kwa sababu nitakupiga risasi.
Sir, I'm sorry. Jesus.
Yaani unataka kuona sasa, unataka kuchukua mali ya serikali. Bas, jamaa wetu akachukua dinga la wanapolisi na akavalia mpaka mavazi ya yule polisi. Unaona? Kisha akakuja kwa territory zake Nick Turner. Amekujia mtoto wake Lisa.
Sir?
Hey, habari ya mkubwa, nini inaendelea? Ati kitu gani? Wewe ni mtu wa kuuliza serikali ati nini kinakuendelea hapa?
Yours.
Okay. Sisi kama serikali utumishi kwa wote tuko na surprise tunapatia watoto wadogo wadogo.
It's perishable. I got it in a cold box. It's a really nice ice cream cake.
Yeah, ni keki mzuri sana tunaenda tukipeaga watoto. Okay, akaambiwa uende ulete hiyo keki. Na mtazamaji unaona hapa bila shaka basi Damien. Damien venye na ambavyo basi anamchungulia jamaa wetu Jeff Wincott. Damien kwa upande wa juu. Na anaona huyu mtu sio polisi, huyu mtu ti muthigari huyu. Huyu hata venye anakanyanga akai mwana polisi. Jeff Wincott. Jeff Wincott. Kisha badala ya kutoa keki akatoa bunduki na akamhanda. Ndio fasta akamkamata. Damien akasema, I knew it was you. Nilijua tu huyu mtu ni mkora.
Do you have any idea what?
Okay, sasa nataka Nick Turner ulete mtoto wake Lisa Na uambie hawa magaidi wako wasijaribu kufanya kitu chochote cha ujinga, ama nikupiga risasi nikumalize.
What a reflex. What a response, huh? He shoots me, every muscle in my body will snap tight. My gun will go off. We'll die in each other's arms together.
Yeah, ujue wakijaribu kunipiga risasi nimewekelea kidole kwa trigger. Kwa hivyo nikistuka ujue trigger itavurutwa, na ikivurutwa unaona pahali nimeegemezea bunduki. So tutakufa sisi wote. Nendeni mlete mtoto wake Lisa,
Okay. For Christ's sake!
ama nipige mdozi wenu marisasi.
I promised to grease this asshole, Mr. Turner, and I hate
Sasa mtazamaji, Damien, we Damien, unaona huyu mtu ako serious anataka kuniua. Hata uleta huyo mtoto. We, na hapa kuna jitu.
the gun.
Hapa rutikana mtazamaji kuna jitu. Mimi nimekuja hapa kuwakilisha ODM. Alafu hii mtu mwingine anakuja hapa kuenda mkubwa. Inaenda mkubwa, mimi matakasirika mfanya majambo za. Kisha mtoto akaletwa. Okay. Mpeleke ndani ya dinga. Mtoto akawekwa ndani ya dinga. Wekwa ndani ya dinga. Kisha jamaa wetu akajiseti ndani ya dinga, cheki manino. Ala, akajiseti ndani ya lile dinga, na ni dinga la wanapolisi hili. Lakini alifahamishwa na Nick Turner.
I'll kill myself.
I promise you one thing. I'm gonna hunt you and I'm gonna kill you. Wewe wachana na yeye, umeshindwa kumpiga risasi wakati alikuwa amenikamata. Kisha akadai jamaa wetu asije akafyaturua marisasi kamtoto kasije kakaumizwa. Unaona? Ili mtoto asije akaumia. Lakini jamaa wetu Jeff Wincott amefahamishwa vizuri sana na gaidi. I'm gonna hunt you down na nitakuua. Na sio wewe tu, nitaua niue mpaka watu wenu wote kwa kujaribu kucheza na mimi.
Oh, no.
Sasa mtazamaji, kumbe na Senator Striker alikuingilia akampata hapa basi huyu Nick Turner.
Okay, so, yeah. People very on.
Akamfahamisha Nick Turner, inaonekana ni kama umeshindwa kufanya kazi yako, so tunaweza tukakureplace.
He's getting. We just can't have a situation like that.
Sisi ni maseneta, wewe ni mraguzi wa madawa za kulevya. Na kuna waraguzi wengi sana wa madawa za kulevya na ambao tunaweza tukafanya kazi na wao. Kwa hivyo ushindwe kufanya kazi yako, we are gonna replace you.
Threat Turner is a promise.
Yeah. Sijakuja hapa kukuthreat, but nataka ujue kitu moja. Ukishindwa kufanya kazi yako ati venye mnawindana windana basi na huyu Jeff Wincott, we are going to replace you. Tutakureplace na tutafuta watu wengine wa kufanya kazi na wao.
You do. You will be replaced.
Yeah. We are going to dispose you and replace you. Wakati huo huo ya huyu hapa basi naye Rastaman. I and I conquer the Babylon, you know. I the people siwezi gohora modo na jogo matagoma. Yeah man, you know, Rasta, you know. Punde si punde akina Damien wakafika. Mrasta akadhania ni makastoma. Hi Serasia, you know, I and I conquer the Babylon. You know, fly you all the way to Jamaica. Adifika Jamaica, divuta gianja, you know.
No, man, I don't.
Ah, kabla wewe ni mtu wa ganja, unajua hii ni nini? Ai Rastaman, you know, we na wana muigimani, uranyonia mushiga neke gomeno. Rastaman, you know. Akabua wacha mambo ya urasta hapa. Kuna jamaa fulani ulibeba wakiwa na maze kwa jina Alisa, ulimpeleka wapi? I Rastaman says digelirikana, you know man.
You're the motherfucker. What if you had killed the motherfucker? You'd be dead right now.
Okay, nataka uniambie pahali ulipeleka Jeff Wincott. Okay, mrasta akamwambia basi, kama unataka nikwambie pahali Jeff Wincott alipo, then itabidi uweze kunipatia pesa.
Why? It's in.
You know what the Rastaman says, you give me money, I tell you where the Jeff Wincott is, you know. Give me more money. I me get money to smoke ganja, you know. I Rastaman, you know, I Rasta wanna feel I. Ah, akaambiwa ni pesa unataka. How much? Pesa gapi? You know, I Rastaman says, you know, I need some money, you know, money enough to get some ganja, you know. Rastaman Sacramento, you know.
Make it.
The Rasta flying all the way to Jamaica, Jamaica, you know what I mean? You know what I say? Ariastaman, you know. Okay, akaambiwa ni pesa unataka, eh?
Mommy, take.
Ndizo hizo pesa. Kama ni pesa unataka, kupatiwa za kwanza, akadai ati hazijatosha.
Anakuwaga na madharau. Huyo mrasta mtazamaji anakuwaga na madharau. Unampatia pesa na kisha hatimaye anakuambia bado hazijatosha. We. Tunakupatia pesa halafu unatuitisha zingine. Unaona tuko na maziraha. Kama ni pesa unataka, you know what? Akafungwa na pingu. Cheki. Rasta akafungwa na pingu ndani ya dinga lake. Kisha akaambiwa kama ni pesa unataka chukua hizo zote. Pesa ndizo unataka, ndizo hizo. I Rasta man, you know what are you doing, man? What are you doing, my man, you know? Kisha akaambiwa juu inaonekana uko na tamaa mingi sana ya pesa na kucheza na magaidi. Wacha tukuonyeshe sisi na sisi ni vimoda za aina gani. Mtazamaji, Mrastaman ni mvutaji wa bangi, lakini sasa huyu na yeye ni mkuraji wa bangi. Unaona? Huyu gaidi kwa jina Damien ni mkuraji wa bangi. Mwanzo alichukua hapa basi mafuta petroli, kisha akamwagilia design kama hiyo Rastaman. Na Rasta amefungwa hapa basi na pikipiki. Kisha akaambiwa now it is time to be smoked. I Rastaman, I smoke ganja, don't smoke me. I oh, Rasta, I Rasta, Rasta, fara, you know, I. You smoke me, yes, I Rasta, you know, I and I. Morasta akasmokiwa, yani akateketezwa baya mbovu. Na kisha timu sasa, mtazamaji, magaidi wameshajua pahali na ambapo Jeff Wincott ipo. Na magaidi wameshajua pahali na ambapo jamaa wetu Jeff Wincott walipo.
In the briefcase.
Na ajabu ni kuwa wanakuingilia sasa pahali jamaa wetu walipo.
Why?
Lakini Lisa alimuonya jamaa wetu Jeff Wincott, akamfahamisha heri haugebeba hiyo briefcase, mwanzo magaidi watakuja kukuwinda. Heri haugebeba hiyo briefcase, mwanzo kitu cha, yani kuna kitu moja na ambacho hapa basi niko na uhakika nacho, magaidi watakuja kukuwinda. Magaidi watakuja kukuwinda. Huku manza namuuliza, hey, mbona ukaamua kunisaidia na hapa basi hata haunijui? Ndipo jamaa wetu Jeff Wincott akamwambia yeye alikuwa daktari na hajawahi okoa maisha ya mtu yoyote yule, Richard kuwa alikuwa daktari, na ndio kisa na maana aliamua kumsaidia manzi wetu Lisa. Magaidi na wao wamesha kuingilia,
Talk!
Just left.
Damon, we just found out who
wakapata hapa kuna mama na babasi anafanya kazi mtazamaji kwa hili hoteli. Mama amekuja hapa basi kuosha hili maskani, na wakaona jamaa wetu kuna matembe fulani ambazo basi anatumia, na inaonekana yani kwa zile matembe kuko na address ya daktari mwenye aliweza kumrekomendia zile matembe. Unaona? Sasa kama kawaida yake hapa basi Damien anapenda sana kuuliza watu maswali.
Abraham Lincoln born?
Akaulizwa, Abraham Lincoln alizaliwa wapi?
Next question.
Akamwambia aliweza kuzaliwa upande wa Illinois. Okay, who was the 23rd president of United States of America? Ah, umejua, unajua kabisa, umesema ni Jaraba. Jaraba, he was the 23rd president of United States of America. Okay, bibi ya Jaraba alikuwa anaitwa nani? Oh, inaonekana unajua. Hey. Unaitwa nani? Mimi naitwa Nyaing'ore. Haiya. Unaitwa Nyaing'ore. Manze kamwambia mimi najuaga mambo mingi sana. Kwa hivyo endelea kuniuliza maswali.
You really impressed me, you know that?
Ah, umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana. Na mimi mtu akinifurahisha sana namuuaga.
See, that's one of the bad things about the job.
Mtu akinikosea namuua, lakini ukinifurahisha sana tena vile vile nakuua.
Every job's got its drawbacks, right?
Akampiga risasi akamuua. Mtazamaji, nimekufahamisha Damien ni mkuraji wa bangi. Venye unasikia ati mtu ni mvutaji wa bangi, sasa Damien ni mkuraji wa bangi. Wow. Wakati huo huo ndipo jamaa wetu sasa alikuja kukagua hapa bila shaka basi ni nini kiko kwa zile disc.
7 senators and the chief of police in New York City. What the hell is this?
I really think you should send this back to
Akapata kwa zile disc kuna account za maseneta 7 na chief wa kikosi cha wanapolisi hapa upande wa New York. Na inaonekana kwa account, kwa kila account kumeweza kutransferiwa hapa bila shaka basi kiwango kisicho zidia shilingi milioni 10. Unaona? Kwa kila account kumeweza kuwekwa 10 million over 10 yani $10 million.
Ikiwa na maana hawa ni wanasiasa mtazamaji, na ambao hapa basi wanafanya kazi na yule gaidi kwa jina Nick Turner. Ndipo manzi wetu Lisa akamfahamisha jamaa wetu, sikiza.
Of the United States of America, okay?
Akaambiwa hawa maseneta wote wamekuwa wakipatiwa rushwa na Nick Turner.
And distribute heroin.
Na sasa anataka madawa za kulevya zikubaliwe kuuzwa hapa upande wa Amerika na serikali, na wenye wataweza kumsaidia kufanya hivyo ni maseneta wakipitisha ule mswada. Kwa nini? Kwa bunge la Senate. Kisha hatimaye ule mswada ukipita, yeye ndiye atakuwa distributor mkubwa wa madawa za kulevya kote upande wa United States of America.
Reason.
Hiyo ndio plani yake hapa basi Nick Turner.
I'm a doctor. I worked in emergency. I've seen the damage drugs can do. I have a chance here to do something that makes a difference.
You are gonna get us killed.
I'm putting you and Marie on a bus tomorrow. I think it's best if you both just disappeared.
Kumbe mtazamaji, wakati huo huo hapa basi magaidi wameshachunguza mpaka wakajua pahali babake jamaa wetu anakaaga. Makosa. Alafu sikiza venye mamake Jeff Wincott anazusha, sikiza venye na ambavyo analia. Olala yai, hata huwezi ukatofautisha mtazamaji kama ni kucheka ama ni kulia. Wakaulizwa, mko na mtoto anaitwa Dr.
You're in trouble.
Jeff Wincott?
Very big trouble.
Akawafahamisha, yani wakamfahamisha ndio.
Jack.
Okay. Sasa huyo mtoto wenu kuna kitu yetu ameiba.
Beautiful.
Na akiwa ameiba kuna oh, imokoro. Lele yai. Mamake Jeff Wincott. Mamake Jeff Wincott mtazamaji basi oh, yai. Ameona hatari sasa hapa barishika basi manzi ameingiza uoga venye na ambavyo hujawaiona.
I'll let it in.
Wakafahamishwa sasa, kijana wenu kuna kitu yetu na ambacho ameiba. Kunacho kitu chetu na ambacho hapa barishika basi ameweza kuiba, na ili aturudishie chenye ameiba itabidi basi tuweze kuwateka nyara. Kwa ufupi mtazamaji, wazazi wake jamaa wetu Jeff Wincott wakatekwa nyara. Kisha hatimaye wakati huo huo naye kijana wetu basi Jeff Wincott aliweza kumuita hapa basi yule manze kwa jina Alisa pamoja basi na mtoto wake, kisha akampatia $15,000 na akamwambia, wewe chukua mtoto wako, chomoka na yeye. Mimi nimekuwa daktari na najua madhara na ambayo basi madawa za kulevya yanaweza yakasababisha.
Okay.
Jack, I don't think you know exactly what it is you're doing.
Lakini manze mtazamaji alimuonya.
If I don't know where you are, neither will Turner.
And it's not what I mean. Marie is Turner's daughter.
I know.
Manze alimuonya jamaa wetu Jeff Wincott na akamfahamisha watu na ambao unacheza na wao manze ni watu na ambao hapa barishika basi wako na connection.
$15,000.
Akaambiwa hapa kuna $15,000, chukua mtoto wako na kisha hatimaye hapa barishika basi uende utafute pahali tu na ambapo unaweza ukapolea.
This number.
For the time being, kwanza niweze kusimamisha huyu gaidi kwa jina Nick Turner. Mwanzo hizi madawa za kulevya na ambazo Nick Turner anataka kuruhusiwa basi kuweza kuuza zitaweza kuleta madhara makubwa zaidi. Sasa jamaa wetu kuchomoka upande wa nje, kumbe mtazamaji hapa barishika basi naye Senator Striker ametuma kikosi cha kimagaidi kije kimkamata hapa barishika basi Jeff Wincott. Mwanzo wameshajua kwa maana kwa Jeff Wincott ndiye na ambaye ako hapa barishika basi na nini, ako na zile disc, na zile disc zinaonyeshana wale maseneta wote na ambao basi wamekuwa wakifanya kazi basi na yule gaidi kwa jina Nick Turner. Chunga sana jamaa wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott itabidi basi uweze kujichunga tena zaidi. Mwanzo hai magaidi wamekuingilia sasa. Magaidi wamekuingilia na wameshajua pahali na ambapo ulipo. Na wanataka sasa zile disc.
Who is this?
Wakati huo huo
Who is this?
akakorogewa simu hapa basi na huyu Nick Turner.
Well, you have a couple of things that belong to me.
And I would very much like to. Fuck you.
Akakoroga simu mtazamaji basi na huyu gaidi kwa jina Nick Turner. Nick Turner akamfahamisha sasa uko na mali yangu. Kitu cha kwanza ukakuja ukachukua demu yangu. Kitu cha pili ukabeba disc zangu na ambazo ni za muhimu sana. Sasa mimi na mimi niko na wazazi wako. Mimi na mimi niko na wazazi wako, na kama hautaleta hizo disc, you are gonna be an orphan.
He wasn't a surgeon, was he? You bastard! Cut away, Daniel.
Kisha ikasemekana babake akatwa kidole. Mzee alikatwa kidole. Ai, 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 ai. Vijana mnakata kidole cha mzee. Unajua mimi nilikuwa wakati wa mfeferu. Akaambiwa sikiza, hicho ni kidole chake tu tumekata.
Briefcase and Marie, and I would like them returned.
Bring me the briefcase. Na ulete Lisa na mtoto wake.
No, you Jack.
Failure to that,
And you have Lisa and Marie.
you gonna be an orphan.
And Marie, don't you not? Yes.
Uweze kuniletea hiyo briefcase in the next 1 hour.
Then I would like to meet you in 1 hour sharp.
Yeah. Lisali moja, usipitishe na masekunde hata madakika.
Great. You will be...
Bring me the briefcase.
Where are we meeting?
Na unilete hapa basi Lisa na mtoto wake. Kumbe mtazamaji, wakati tu jamaa watu wanasema ni kuchomoka, alipatana na magaidi wake Senator Striker. Ah, jamaa wetu kuona hivyo, wala la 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 la. Kwanza hawa ni wale maboys na ambao wanavaga hapa basi suti nyeusi, the men in black. Hey, jamaa wetu kuona hivyo akasema we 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 we, jeshi yote kagana mudu. Hawa maboys hawachekagi na mtu. Bio bio shasha. Jamaa wetu Jeff Wincott sasa hapa basi kabisa mtazamaji ni kaguni ponye. Wala la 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 la. Jeff Wincott hapa sasa manzani kaguni ponye. Mwanzo magaidi wake Senator Striker wako wara zenyewe hizi. Majangili wake Senator Striker wako wara zenyewe hizi. Akahandwa na akakamatwa. Kumbe mtazamaji, wakati huo huo naye Lisa aliamua kurudi ati akuja msaidia jamaa wetu. Kufika tu hivi akapata amegojewa na magaidi wake Senator Striker. Kisha jamaa wetu akapigwa shoka. Magaidi wake Senator Striker wakambeba. Wanataka nini?
Good.
Wanataka zile disk.
Now that I have your attention, you can tell me where those discs are. My dog ate them.
Lakini kuulizwa pahali disk zilipo, akadai ati zilikuliwa na Mutina. Atiriri, mimi nakuuliza pahali umeweka disk, unasema zimekuliwa na Mutina.
Otherwise, I
He! Okay.
quiet here.
Nakuuliza pahali na ambapo disk zangu zilipo, unasema zimekuliwa na Mutina. Gaidi akachukua visu. Gaidi alichukua visu.
Real pleasure.
Jamaa wetu akafahamishwa, wewe ni daktari, najua unajua hichi kisu venye na ambavyo kinafanyaga. Kwa hivyo unipatie disk zangu ama nitaanza kukung'oa makucha.
Situation. It is from Mr. Nicholas Turner.
Nitaanza kukung'oa makucha kidole kimoja baada ya kingine. Nipatie disk yangu ama nipatie hizo disk ama utajipata taabani. Unipatie hizo disk ama utajipata taabani. Nani? Walele yaye. Jamaa wetu anafahamishwa hapa bila shaka basi na Senator Striker. Senator Striker. Okay. Give me my disc and I'm gonna let you go. Lakini jamaa wetu anajua akimpatia Senator Striker zile disc hatapata kitu cha kuweza kuokoa hapa basi basi wazazi wake nacho. Mwanzo yule gaidi basi kwa jina Nick Turner, Nick Turner anataka zile disc ili aweze kuachilia watu, yani wazazi wake jamaa wetu Jeff. Sasa walianza kumung'oa kucha. Wanamng'oa kucha nani? Hebu imagine mtazamaji unang'oa kucha na even cash cash. Wala la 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 la. Kung'olewa kucha. Kisu kinaingizwa ndani ya kucha, kisha hatimaye hapa bila shaka basi kucha ukucha wako mtazamaji unang'olewa. Na ajabu ni kuwa Anamaliza hicho kidole, anaenda kwa kile kingine. Akaulizwa, umeweza kukopa hapa breka basi hizo disc? Akamwambia kama unataka kujua nikaribie nikwambie.
You do, Jacko.
Oh, unataka nikukaribie? Akaambiwa ndio. Senator akaambiwa fanya hivi, kuja unikaribie hapa karibu na mdomo nikwambie, leta masikio karibu na mdomo nikwambie pahali disc zilipo. Ati jamaa wetu hataki magaidi wake senator wasikie. Sikiza, ati kijana wetu hataki magaidi wake senator wasikie pahali na ambapo diski zilipo. Kwa hivyo akamwambia senator, wewe leta masikio karibu na mdomo nikwambie pahali nimeweka diski zako. We na madara kuona mawe. Una uhakika hutaki kuniuma? Akaambiwa hapana senator. Unajua wewe ni mzee na mimi ni mzee. Ah, saizi umekuwa mzee. Akaambiwa ndio Vavari, wewe ni mzee na mimi ni mzee, kwa hivyo wazee wanafaa basi kuongea mambo wakiwa wametuliza. No? Kwa hivyo fanya hivi, leta masikio karibu na mdomo nikwambie pahali nini? Nikwambie pahali nimeweka diski zako. Akaguira we. Ujue kwetu sisi ni wale watu wanakuwaga na damu mbaya, damu yetu inakuwaga sumu, so ukiniuma ujue utakufa. Senator anaona kabisa kabisa huyu jamaa anataka kumuuma. Sasa kitu yenye ilibakia hapa mtazamaji ni amuuzie uoga. Akaanza kumwambia eti kwao wao wanakuwaga na damu mbaya, ati ukionja damu yake lazima utakufa. Nataka kuleta masikio karibu na wewe lakini ujue hivi. Okay, sikiza senator, ukangwire. Karibia nikwambie. Sikatai kukaribia, nitakaribia lakini kukaribia ndio huyo mimi nimekaribia. Kukaribia senator aliumwa, cheki. Inda wewe. Nilikuwa tunajua huyu mtu anataka kuniuma. Huyu mtu alikuwa anataka kuniuma, nilikuwa najua hivyo. Wala la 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 la. Jamaa wetu akamuuma senator. Kisha akazubaisha hapa bila shaka magaidi wake Senator Striker na akapata nafasi ya kuweza kuchomoka. Basha. Anajua kitu moja, amegojewa hapa bila shaka basi na Nick Turner, na Nick Turner aliweza kumpatia saa moja peke yake. Vavarai, nataka dinga lako bio bio na utoke bio ama nikupiga risasi kuguni wewe. Jackie Kadere aliona taksi yake ikienda hivyo. Sasa Jackie Kadere alibakia tu gari ingĩgĩka atĩa na ndagetunywo ngari. Jackie Kadere alibakia design kama hiyo. Kisha timu basi jamaa wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott akachomoka bio bio, kisha timu hapa bila shaka basi ni aweza kuelekea one on one zaidi mpaka pahali na ambapo hapa bila shaka basi ukipenda zaidi aliweza kufahamishwa kuingilia basi na yule gaidi kwa jina Nick Turner.
One eye.
Kama anataka kuweza kuokoa wazazi wake akaingilia one on one hadi pahali na ambapo aliweza kufahamishwa na Nick Turner kuingilia. Lakini kuna kitu moja jamaa wetu anajua, hata akiweza kumpatia huyu Nick Turner zile disc, obvious Nick Turner atamwangamiza jamaa wetu.
You okay?
Akapata mamake na babake basi wako wale zenyewe hizi.
Now open the case, please.
Okay, tafadhali fungua hiyo briefcase nione kama disk zangu ziko upande wa ndani.
Okay, open it.
Open the case.
Why don't you tell your boys to back off? Why don't you open the case?
Wewe fungua hiyo briefcase na unaona venye nimekaa bali juu, najua unaweza kuwa umeweka haya nyuki hapo zitupige mishale. Akafungua briefcase. Disk ziko?
If you're aware of this.
Ndio. Disk ziko. Haya. Ako wapi Lisa na mtoto wake? Jamaa akafahamisha kama mnataka niwaambie pahali na ambapo Lisa alipo, then kwanza muachilie babangu na mamangu wachomoke.
And I will kill both of your parents. No tricks. No tricks. James, escort Dr. Jack Davies Sr. and his lovely wife to Jack Jr.'s camp.
Yeah, ikasemekana mudhee wakiwa na mama basi waweze kuchomolewa wala zenyewe hizi. Mudhee anamuuliza leo ule kaleke, kwani kulienda namna gani mwanzi? Hawa watu wananikata vidole manzi ni akina nani? Jeff Wincott akasikia babake amekatwa kidole. He! Mukarenga muthee wakwa kiarai nyinyi. Alafu jamaa wetu akakaa chini. We, mbona unakaa chini? Akadai. Na mtazamaji unaona hapa bila shaka basi wakati na ambapo Muthee aliweza kuingia, waliweza kuingia ndani ya dinga, gaidi akatega koboro upande wa chini. Unaona? Wakatega koboro upande wa chini. Okay. Sasa tuambie.
Your parents have left.
Wazazi wako wameenda?
And Louie.
Ako wapi mtoto? Akadai wacha wa drive for 20 minutes.
20 minutes.
20 minutes.
What?
After my parents have been driving for 20 minutes, I'll tell you where Lisa.
Yeah. After wazazi wangu wameenda hapa basi wamedrive dakika 20, nitakuwa nimekuambia pahali na hapa basi Lisa walipo. Kumbe jamaa wetu anafanya hivyo kubuy time. Mwanzo anajua Senator Striker yuko jiani anakuingilia na kikosi chake cha kimagaidi, na Senator Striker ndiye na ambaye basi ako na yule manzi kwa jina la Lisa, na kwa hivyo jamaa wetu ako hapa kubuy time.
Yeah. Yes, that is.
Nick Turner akamwambia jamaa wetu, inaonekana umeanza kuleta mzaha, na kwa hivyo wacha tukukate kidole venye tumefanyia babako.
Jack. That is over the same finger that we severed from your father's hand.
Akaambia unaona hicho kisu? Yeah, ndicho tumetumia kukata kidole cha babako.
That's a
So tunataka tukukate kidole ili ujue sisi ni magaidi wa aina gani. Si ati tuko na ubaya na wewe, hapana. Tunataka tukukate kidole ili ujue sisi ni watu wa aina gani. Si heri tu mniambie nyinyi ni watu wa aina gani. Sio kukwambia kukata kidole. Akakatwa kidole. Wala la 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 la. Jamaa wetu akakatwa kidole. Guy, hawa magaidi mtazamaji ni vimoda. Hizi ni vimoda za watu. Alikatwa kidole live. Nitakuuliza tena Jeff Wincott.
liar, and I detest liars.
Ako wapi Lisa na mtoto wangu? Yuko wapi Lisa na mtoto wangu? Lakini Jeff Wincott anamuuliza, kama ni kweli huyu mtoto ni wako, mbona unatumiaga mamake? Unalazimisha mamake, yani unapatia mamake madawa za kulevya alale na wanaume mabeshte zako. Kwa nini?
I don't know where they are.
Lakini Nick Turner akadai makastoma wake ni wa muhimu sana. So customer akikuja hapa lazima akaribishwe kwa mbinu zote na namna zote. Unaona? Lazima bibi yake, yani lazima bibi yao aweze kuwakaribisha kwa mbinu zote na namna zote. Akaambiwa sikiza, unaona hii remote hapa?
And this little red button,
Kuna kobora tumetega kwa dinga la mamako.
you will become an orphan for the rest of your very short life.
Na kwa hivyo tutatumia hichi kidole chako na ambacho tumekata kubonyeza hii trigger. Na tunataka uone. Kwanza wacha jamaa wetu aone kidole chake venye na ambavyo kinatumiwa mpaka hataki kuangalia. Cheki kidole chake ndicho hicho. Sasa wanataka kukitumia kubonyeza hapa basi trigger, lakini right on time Senator Striker akakuingilia na kikosi cha magaidi wake. Shasha anataka zile disc. Senator Striker anataka zile disc na hacheki na mtu. Senator Striker anataka zile disc na hacheki na mtu. Shasha Senator Striker mwenyewe ndiye huyo, na amekasirika sana juu aliweza kuumwa na jamaa wetu. Mũndũ ũcio nĩ ano mangingo. Huyo mtu ameniuma, niko na hasira sana na yeye. Basha. We.
Most ungracious welcome.
Uko namuuliza Senator Striker, ni kwa nini manzi unakuja kutoa fujo? Senator Striker akamwambia, wewe unanijua nikiwa mtu mzuri, lakini haujui mimi bado ni jambaza. Haujui mimi bado ni jambaza. Damien ndiye huyo. Kisha jamaa yetu Jeff Wincott, mũndũ niwe wanuma.
Dr. J.
Senator anadai huyu mtu ndiye ameniuma. Huyu mtu ndiye ameniuma. Kadeno yangu thukire aje kathariko ngingo. Akaambua ndiye huyo hapa bado basi Lisa.
How you
Lisa ndiye huyo.
You picked the wrong horse, Lisa. Hey, Nick, you just got too greedy. You're a liability now.
Akaambua sasa fanya hivi, nipatie hizo disc ama nimwangamize Lisa.
Much money for you to fuck it up.
Nataka unipatie hizo disc ama nitampiga Lisa risasi nimwangamize.
Or what? You and your little boys here gonna shoot me?
Lakini mtazamaji, huyu Nick Turner ni wazimu. Mwanzo alimfahamisha hapa bila shaka basi Senator Striker, na kama unataka kumwangamiza huyu maze kwa jina Lisa, then I like her dead. Naweza taka sana kuona hapa bila shaka basi Lisa akiwa amekufa. Na imagine Lisa ni mtoto, yani ni mama ya mtoto wake hapa bila shaka basi huyu gaidi kwa jina Nick Turner.
Kidogo hivi wakaanza na shasha. Jeff Wincott akachukua maposition, magaidi wakaanzana wala la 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 la, ikachomoka ni kitanzo sasa hapa bila shaka basi mtazamaji, baina hapa bila shaka basi magaidi wake Senator Striker na majangili wake hapa bila shaka basi ni Katana. Bio bio ni Katana hapa yani gaidi kwa yani ya Senator Striker akajiseti ndani ya dinga, ameona kumeharibika, kisha timu basi akaamua kuepa. Hawa na wao pigwa marisasi. Jeff Wincott anamtaka Damien. Damien, wewe ndiye namba basi nataka. Damien.
Hey, Damon.
Damien, ni aje? Pigwa risasi. Wala. Vavarai. Who the hell are you?
It's a good question.
Umeuliza swali mzuri lakini hakuna mtu wa kukujibu. Swali umeuliza mzuri lakini hakuna mtu ako na ujinga wa kukujibu. Kisha nikitana ndiye huyo. Guy. Hey, isipokuwa ni venye mimi nakuaga nimejipanga. Hey.
Alright. Asante sana maridadi. Na basi ndugu brother, wapenzi watazamaji, na ikiwa ni stari moja tena maridadi zaidi, tunakuja kulianza picha letu stari kama hii, na nikiwa sipotezi wakati wowote ule bishi na kuchomoa pahali ambapo umekaa, ninakuchukua kwa heshima zaidi na nakupeleka moja kwa moja hadi upande wa Tokyo, Japan. Shasha, hapa ni upande wa Tokyo, Japan. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kisha na kuingiza kwenye basement moja ambazo ni hapa basi bila shaka pale, hapa ni Tokyo, Japan. Hizi basement ni za Mayakuza. Alright. Wakati huo huo